Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi ni muda mzuri ambao Mungu amenipa neema na kibali kwamba leo tuweze kuonana. Amen. Amen. Kwa jina naitwa Jarbeti Mkonko Mairika Rwanyaga. Amen. Amen. Niombe ufungue kitabu kile cha Yohana. Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 16 tuende mpaka pale 20. Amen. Amen.
16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Maana Mungu hakumtuma mwana ili auhukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amwaminie yeye hatahukumiwa,
Anayemwamini yeye hatahukumiwa,
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
asiyemwamini amekwisha hukumiwa,
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Na hii ndiyo hukumu,
Na hii ndiyo hukumu
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru,
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru,
wala haji kwenye nuru,
wala haji kwenye nuru,
matendo yake yasije yakakemewa.
matendo yake yasije yakaangaziwa ile nuru, halafu wakaanza kuyakemea.
Amen. Amen.
Amen. Sifiwe. Tuende kuangalia, tujifunze juu ya upendo. Amen. Amen. Upendo. Kwa sisi tulio pale karibu na nchi yetu jirani ya pale Burundi, tunasema ukumwiyumvamo umuntu. Amen. Ndakwiyumvamo. Haleluya. Huo ndio upendo. Na upendo huo au upendo wa kawaida. Maana hata kama unapoona ana shida na matatizo ambayo yamempata, kwa ajili ya upendo ulionao juu yake, basi unaenda kusaidia naye, unaenda kulia naye, na unaenda katika uhitaji wa majukumu ambayo yanahitajika pale, kwamba unapokuta wengine wanalia na wewe ulie nao. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu Yesu aliyeupenda ulimwengu, aliyekupenda wewe na mimi, ndiye huyo ambaye tumemleta. Ndagambye ngo n'umugabo w'icumu n'ikibezi. Amen. Umugabo w'icumu n'ikibezi, ambaye mwanaume mwenye shoka na mkuki, amejaa upendo. Amen. Ila ana haja ya wewe ili uweze kutoka huko uliko kulingana na matendo yako ambayo yanakutenga mbali na yeye, ili umurudie, ili umgeukie. Lakini tumeendelea kuona kwamba hawa wenye matendo maovu huwa wanapoona habari njema, habari ya nuru, habari ya wokovu imeletwa, wao wanakaribia, wanasikiliza waimbaji tu. Waimbaji wanapokuwa wamemaliza, Wao wanaondoka, lakini huko huko ulikoelekea si Mungu ambaye hakuoni, lakini bado utaendelea kusikiliza sauti hii, bado anakuita, njoo wewe uliye mbali, wewe uliye mtenda dhambi, kahaba njoo, mlevi njoo, mchawi njoo, mwangaji njoo, ili ugeuke, ili upokee habari njema, ili ugeuke, umrudie Bwana, ubadilishe mwenendo wako na tabia ulionayo. Bwana akubadilishe ili uwe kiumbe kipya. Amen. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu amesema katika jioni ya leo tuwepo hapa. Yesu asifiwe. Wengine huwa hawataki tuwepo, maana wanajua kuna vitu wanavyovitumia ambavyo vinaweza vikaharibika tunapokuwepo hapa. Amen. Haijalishi, cha msingi tunahitaji uweze kuona upendo wa Mungu. Yeye akanitoa huko Kibande akanileta hapa ili tuweze kushiriki upendo huu wa Bwana. Na mimi nakualika wewe mwenye dhambi uje, wewe mwenye dhambi ugeuke. Geuko lako liwe geuko la kuacha matendo maovu, na Bwana anahitaji unapobadilika utende matendo mema. Haleluya, haleluya. Ninde mugabo nga Yesu, haleluya. Ninde mugabo nga Yesu, haleluya. Ninde mugabo, ninde mugabo nga Yesu, haleluya. Ninde mugabo nga Yesu, haleluya. Ninde mugabo, oh, ninde mugabo. Jewe ndabaza, oh, ninde mugabo ngahikarera, oh, ninde mugabo, ninde mugabo nga Yesu, haleluya. Ninde mugabo, ninde mugabo nga Yesu, haleluya. Ninde mugabo nga Yesu, haleluya. Ninde mugabo. Amen. Hakuna mwanaume kama Yesu. Wote tunapolitia, tunapomsema huyu Yesu, wanaume wote wananyamaza kimya, na hao wanahitaji wageuke, wanahitaji wamrudie Bwana, wasogee, abadilishe tabia yao, abadilishe matendo yao, abadilishe mwenendo wao, awafanye viumbe vipya. Wala haijalishi kwamba unalala kilabuni hapa, haijalishi vile vile ulivyo. Yesu asifiwe. Nasema vile vile ulivyo. Upendo wa Bwana ni wa ajabu kutuleta hapa, kuona vyema ya kwamba leo watumishi wa Bwana tuwepo hapa tukuletee upendo wa Bwana. Upendo huu nimesema kwamba si upendo wa kusema kwenye mdomo, maana kuna wengine wanasema hey, ndagukunda, ndagukunda, na unafikiri kwamba anakukunda, lakini huyo huyo ambaye anasema kwamba ndagukunda ndiye anaweza kakumaliza leo kaondoka. Nakumbuka mama fulani pale Kitambuka, akawa na rafiki yake, na huyo rafiki yake akasema, umuntu ugomba kumwica uramwisiga kukamukunda, icyo cyose cyagomba ukamuhereza. Amen. Na wakati mama huyo alipoambiwa maneno hayo, akamweleza mume wake, na mume wake akamwambia, mama, usiendelee kuongea na huyu hapa, ameshakueleza kinachoendelea na muda wote anaweza kukuondoa. Na mama yule hakuweza kusikia. Baada ya muda mfupi, ilikuwa kama siku ngapi zimeisha, tuseme kama wiki moja, wiki ya pili ilikuwa kama saa 8 usiku, akatoka nje kwamba anaenda kujisaidia. Wakati anarudi amefika katikati, yani anakaribia nyumba ili kwamba aingie, akapigwa kofi. Alipopigwa kofi, kuanzia muda huo wa saa 8 kuja saa 11 tayari ameondoka. Yesu atusaidie. Abarozi muliho, Yesu ana upendo kwako, anakuhitaji umgeukie, anahitaji ili kwamba uache kuroga. Yeah. Uache kuroga, umrudie Bwana. Anahitaji kuona tabia hiyo mbaya ulionayo unaiacha, na usipoiacha wewe mwenyewe unatangulia. Yesu asifiwe. Ndiyo maana anatupenda, ndiyo maana anatupenda.
Yeye amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wewe mchawi umepotea. Wewe mwangaji umepotea. Wewe mzinzi umepotea. Wewe msengenyaji umepotea. Wewe mchonganishi umepotea. Nafasi hii ni yako. Bwana anahitaji kubadilisha maisha yako. Anahitaji kubadilisha tabia yako. Vile ambavyo ulikuwa unatambulika, usitambulike hivyo tena, ili Bwana ayabadilishe, ufanyike kiumbe kipya. Amen. Amen. Ufanyike kiumbe kipya. Unaweza ukafikiri kwamba kuwepo hapa kwetu ni kama tunakuja kuwafurahisha tu, lakini bado tunasukumwa na upendo wa Mungu ulio ndani yetu. Tunakupenda hata kama unaturoga. Tunakupenda hata kama unawanga. Tunakupenda hata kama unachonganisha wengine. Tunakupenda hata kama unatenda matendo maovu. Tunakupenda hata kama unatumia visoko katika duka lako, ili ubadilishe tabia hiyo. Na Bwana usipoibadilisha, unaenda kuipata hukumu, tena hukumu ya milele. Anachohitaji, anahitaji kuona unafanya geuko. Unapokuwa unachukua uamuzi wa kubadilika, Bwana yuko tayari kubadilisha, na tabia hiyo unapokuwa umeiacha, tayari Bwana anakufanya kiumbe kipya. Watu ambao walikuwa wanakuogopa watakusogelea na wataendelea kukukaribisha ya kwamba hakika Bwana ni mwema. Amen. Amen. Yeye alijitoa kwa ajili yako, akakubali afe pale juu msalabani, akamwaga damu. Ile damu ni damu ya ukombozi inayofuta kila dhambi, inayoondoa kila makosa. Na wewe katika makosa ulionayo, katika dhambi ulizonazo ambazo umeng'ang'ana nazo, leo Bwana yuko hapa, anatamani akubadilishe ili akufanye kiumbe kipya, uwe mtoto mwema mzuri ambaye umejaa furaha na amani katika maisha yako. Makofi kwa Bwana. Anapokuwa anabadilisha maisha yako, basi wengi ambao walikuwa wanakuogopa kwa sababu moja au mbili tatu hawawezi kukuogopa tena, maana wataona kabisa mabadiliko yapo. Unampenda Bwana, unahudhuria katika unaona uhitaji kwamba ninatamani kulila neno la Bwana, ninatamani kulisikiliza neno la Bwana, ninatamani kumtumikia Bwana. Amen. Yesu asifiwe. Leo ni siku yako. Nasema leo ni siku yako. Wewe unayejitambua ya kwamba maisha ninayoishi hayampendezi Bwana, leo ni siku yako, umgeukie Bwana ili kwamba geuko lile unalolifanya lisiwe geuko la muda. Maana kuna wengine tunapokuwepo hapa tukisema kila anayehitaji kumpokea Bwana aje, basi anakuwa na geuko la hapa hapa kwenye uwanja huu wa soko. Akitoka hapa akirudi, anarudi kulewa. Bwana Yesu atusaidie. Tutaikata kiu ya pombe hiyo itaisha. Tutaikata kiu ya bange itaisha. Chochote ambacho naona kimekusumbua katika maisha yako, umetamani kukiacha lakini ukashindwa, lakini Bwana hajawahi kushindwa. Ndiyo maana amesema leo tuwepo hapa, akatusukuma ule upendo wake ukaingia ndani yetu, na sisi katika upendo huo tumekuja kwako ili kuileta habari njema, ili badiliko liwepo, ili ufanyike kiumbe kipya, uwe mtoto wa Mungu katika jioni ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Ndiyo maana tuko hapa, ni upendo wa Bwana. Nimesema kwamba haijalishi kwamba umefanya dhambi ya namna gani, wewe mwenyewe anakutaka tena, ukiwa umebeba dhambi hiyo, imekung'ang'ana, imekusumbua, imekutesa, lakini Bwana yeye aliyeuchukua udhaifu wetu, yeye Bwana aliyekubali ya kwamba mwaga damu yake pale msalabani, ni kwa ajili yako, ili ya kwamba ukombolewe, ili ya kwamba upige hatua, ili kwamba usikie furaha na amani katika maisha yako, katika nyumba yako, katika familia yako. Maana wewe umeleta shida katika familia yako, wamekosa amani. Haleluya, haleluya, wamekosa amani, na amani ni Yesu. Amen.
Ukimpata Yesu umepata amani. Ukimpata Yesu umepata furaha. Ukimpata Yesu umepata ndugu, umepata marafiki, na utaendelea kushangaa ya kwamba mbona hali hii imenisumbua kwa muda mrefu, miaka mingapi? Haijalishi. Hata kama wewe ni mgonjwa umesumbuka sana, Yesu haangalii kwamba umesumbuka muda gani. Yeye anasema kwamba siku moja ni miaka elfu, miaka elfu ni sawa na siku moja. Wewe umemaliza miaka mingapi? Haleluya, haleluya! Wote hao Bwana anawahitaji ili abadilishe maisha yao, ili wamtumikie Bwana. Bwana anawahitaji ili waje wamtumikie, lakini ni kwa sauti ya upole, tena ni kwa moyo wa upendo. Anasukuma kwa ajili yako wewe uliye mbali naye, wewe uliyejitenga naye, ukaona kwamba pombe ina msaada, ukaona kwamba kwa waganga wa kienyeji kuna msaada, huko hakuna msaada. Maeneo yoyote ambayo umeona kwamba yanaweza kuwa na msaada katika maisha yako hayana msaada. Hapo niseme kwamba umepotea, umepotea. Yesu mwenye upendo, Yesu anayebadilisha maisha yako, Yesu anayekupenda, Yesu ambaye haangalii kwamba ulienda wapi, ulitembea wapi, ulijificha wapi, ni mauaji mangapi ambayo yamefanyika kupitia mikono yako, kupitia tamko uliotamka, ukanuia kwamba anahitaji ndugu yule asimalize siku ngapi. Wewe umeshindwa, ulikosa pa kunuia. Kama unataka kunuia, nuia juu yangu, nenda utaje, andika Jarbet Mkongo nuie, unakwenda. Haleluya, haleluya! Nasema unakwenda. Cha msingi ni kubadilika, ni kumpokea Yesu ili afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo utakuwa umepona, utakuwa umepona, utakuwa na furaha, utakuwa na amani, na wengi wataanza kukuuliza wewe umefanyaje? Cha kufanya ni kugeuka. Amen. Cha kufanya ni kugeuka, ni kumpokea Yesu, ni kumwamini Yesu, ni kukaa chini ya watumishi wa Bwana ili wakufundishe njia ya kweli ya kumwona Bwana. Amen. Amen. Pengine unaweza ukajidanganya kwamba mimi ninasali, lakini unaweza ukasali hauna wokovu ndani yako, hujampokea Yesu sawasawa. Amen. Amen. Ni sawasawa na wasafiri. Msafiri anaposafiri asipokuwa makini, akaangalia gari ambayo itamfikisha anakoelekea, yeye akakimbia na kupanda tu, alimuradi gari inaondoka kule inakompeleka siku nzuri, anaenda kupotea. Na Bwana anahitaji aweze kukupandisha, akuelekeze gari ambayo itakufikisha mbinguni, ambayo ni kanisa. Sema amen. Sema amen. Kanisa linalomwamini Bwana Yesu, linalomcha Bwana Yesu, ambalo lina waliookoka. Ina wanasema kwamba hakuna wokovu duniani. Ukisema hivyo unapotea. Wokovu upo. Aliye na Yesu ameokoka, ana nguvu ya Mungu. Kama hauna nguvu ya Mungu, wewe wanakupitia, wanakuramba. Tena unasafiri, unapanda gari yoyote unayopanda, unasema hapa naenda mbinguni. Lakini mimi nasema ipo gari moja tu. Amen. Ni Yesu. Kila umemwamini Yesu peke huyo, unaiona mbingu. Amen. Amen. Ukiwa umemwamini Yesu, tazamia kuishi milele ya maisha ya milele pamoja na Bwana. Nikualike sasa wewe ambaye unahitaji kuanza maisha mapya. Amen. Amen. Karibu.